Ndugu zetu wanakufa kwenye gari.
Ndugu waandishi wa habari, leo kumetokea tukio la ajali ya gari kugonga gema, hatimaye ilipinduka na kuwaka na kuua watu sita. Majira ya saa 1:10 asubuhi huko kwenye kijiji cha Buruma, kata ya Mpapa, wilaya ya Mbinga, mkoa wa Ruvuma, katika barabara ya Mbinga Nyasa, gari namba T 647 CVR, hii ni Toyota Prado, ikiendeshwa na Vincent Milinga ambaye ndiye vile vile alikuwa mmiliki wa gari hiyo, ikitokea kijiji cha Lumalu ikielekea wilaya ya Nyasa, iliacha njia na kugonga gema na kupinduka kisha kuwaka moto, moto ambao ulisababisha hiyo gari kuteketea kabisa na kusababisha vifo vya abiria wote walikuwepo kwenye hiyo gari, ambapo kwenye hiyo gari inasadikiwa pamoja na dereva kulikuwa na jumla ya watu sita waliokuwa wanaelekea wilaya ya Nyasa kwenye semina ya BVR, ambayo majina yao ni kama ifuatavyo. Moja ni Vincent Milinga, huyu ni dereva wa hiyo gari, mmiliki wa hiyo gari na mkazi wa Lumala. Lakini mtu wa pili au ambaye sasa ni marehemu ni Damas Nambombe, huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Lumala wilayani Nyasa. Lakini watatu ni Dominic Albert Ndau, mwalimu wa shule ya msingi Lumala wilaya ya Nyasa. Lakini kulikuwa na Judith Joseph Nyoni, mwalimu wa shule ya msingi Lumala wilaya ya Nyasa. Vilevile kulikuwa na mtu wa tano alikuwa ni John Sylvester Mtui, huyu naye vile vile ni mwalimu wa shule ya msingi Lumala wilaya ya Nyasa. Na wa sita alikuwa ni Boniface Bosco Mapunda, huyu ni kijana mhitimu wa kidato cha sita, mkazi wa kijiji cha Lumala, ambaye nadhani naye alikuwa amepata nafasi ya kushiriki kwenye hii semina ya BVR. Tukio kwa ujumla wake wamefariki watu sita ambao nao waliungua kabisa kwenye ili tukio. Jeshi la polisi limefanya ukaguzi na kufanikiwa kupata mabaki ya miili ya watu sita ambayo mabaki hayo ya miili yamehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Mbinga kwa ajili ya utambuzi zaidi wa kitaalamu, kwa sababu hapa panahitajika kutumika DNA ili kuweza kumtambua kila mmoja, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Hii tuliopata ni kwa mujibu wa walioona ile gari mle ndani walikuwa akina nani. DNA inahitajika zaidi, kwa hiyo tumehifadhi hayo mabaki yote pale. Chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi wa dereva ambaye alifanikiwa kupiga kona ya kwanza, lakini kama mnavyojua kwenye hii barabara kuna kona kali nyingi. Kwa hiyo kulikuwa na kona ya kwanza na alitakiwa apige tena kona ya pili ili kutengeneza ile S. Kwa hiyo gari ilimshinda na ikaenda kupiga kwenye gema, ambapo huu ni mlima umekatwa ili kupata hiyo barabara. Baada ya kupiga kwenye gema, ile gari Ilipinduka na kuserereka ikajipiga mpaka kaenda kwenye mtaro. Kwa hiyo baada ya hapo cheche zikaanza kutoka kule mbele. Kwa hiyo wale watu wakawa wameshindwa kutoka. Hapo pembeni kulikuwa na bodaboda, mtu ambaye alikuwa anaiona ile ajali. Kwa mara ya mwisho sauti zilisikika wakiomba msaada. Kulikuwa kunahitajika mtu jasiri ambaye angeweza kuchukua jiwe na kupasua kioo ili walau kama angeweza kutoka, lakini ikawa inatumika kuchukua video zaidi badala ya kusaidia kutafuta mawe ya kuweza kuvunja. Kwa hiyo kwa namna hiyo moto ule ulishika, na baada ya kushika ikawa ngumu tena milango yote kufunguka, na tukawa tumepoteza walimu hao wanne na kijana mmoja na huyo mmiliki wa hiyo gari. Lakini huyo mmiliki wa hiyo gari vile vile mle ndani alikuwa na mke wake ambaye ni mwalimu. Kwa hiyo unaweza tukaona katika hiki kijiji namna gani kumekuwa na msiba mkubwa. Hicho ndo chanzo hasa cha ajali. Kama nilivyosema, tumekusanya yale mabaki ya miili hiyo sita na tumeyatenga, tumeweka kwenye hiyo hospitali ya wilaya ya Mbinga. Tutachukua sampuli, tunasubiri ndugu zao waje tuwachukue nao sampuli tuweze kulinganisha ili kila mmoja aweze kupata mwili wa mpendwa wao. Ni kwanza wito kwa kipindi hiki cha sikukuu, madereva wote wawe na tahadhari. Kama dereva amechoka asiendeshe gari. Lakini kwa wale wote watakaokuwa wamepata bahati ya kuona watu wako kwenye hatari kubwa ya kufa kama hii, badala ya kupiga picha watumie nguvu kubwa kuangalia namna gani wanaweza kuwaokoa wale watu wanaopata shida, wanaoteketea kwenye ajali. Ile akili iliyokuwa inatumika kupiga picha ingetumika akili ya namna ya kupambana, namna ya kuokoa japo watu wawili au mmoja pale. Kwa hiyo wananchi, tusio waandishi habari sana, tuwe watu wa kuwasaidia watu wanaopata ajali.
Nikiripoti kutoka hapa katika makao makuu ya Jeshi la Polisi Songea mkoani Ruvuma. Mimi naitwa Kazawa Wasafi Media.